Mtazamaji wa MishPlus TV, karibu sana jijini Dar es Salaam, lakini pia na Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Kushoka Joseph, niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote ambayo yanatokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, nje ya uwanja lakini pia ndani ya uwanja. Takribani dakika kadhaa tu hivi mechi inakwenda kuanza kati ya Simba na Orlando Pirates, robo fainali ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka Tanzania. Mashabiki wa Simba kama unavyoona wanaingia kwa wingi sana hapa katika geti la Simba, lakini pia mageti yote yako full, yani full house, maana Simba wameruhusiwa kujaza uwanja na watu kweli wameitikia kujaa. Naweza pata washabiki wawili watatu hapa nikapiga nao story angalau mbili, kujua hamasa yao ikoje. Brother, njoo mara moja. Bwana, kwanza inakuwaje?
Inakuwa fresh mzee baba.
Kwa fresh na kuona, yani kwanza hata mechi haijaanza kwa masaa mawili ushaanza kucheza. Hii inaashiria nini?
Hiyo nadhani inaashiria ushindi tu, kwa sababu leo Orlando wapo tunawafunga zaidi ya 4, kwa sababu tunaamini vikosi vyetu, Simba iko vizuri, hapa tulipo mambo yanaenda vizuri, mambo mwelele namna hii.
Simba amekuwa akistruggle kidogo kufunga hasa kwenye mechi hizi za ligi kuu, lakini angalau kimataifa anaonyesha. Orlando ni timu ambayo inafunga sana na inazuia sana. Hii imani wewe unaitoa wapi?
Mimi ninachojua kwamba Simba kama Simba jinsi ilivyo hainaga kawaida kutaka vitu haraka, kwa sababu kama kombe la ligi kuu Tanzania bara limechukua mfululizo zaidi ya mara 4, na hii yenyewe sio kama ameshindwa kuchukua. Unajua wakati mwingine unapokuwa unafanya vitu lazima muangalie na jirani yako utamuoneaje huruma, kwa sababu jirani zetu hawana kombe la kuweza kujivunia kwa sasa, hawapo shirikisho wala, na ndio maana nakazania ligi kuu. Si ligi kuu huku sisi tunapita, sisi tuko kimataifa zaidi shehe, kwa sababu sisi kimataifa tumeamua kuwekeza nguvu zetu kwenye kimataifa zaidi ili tu prove tuweze kusonga mbele zaidi, kwa sababu level yetu sisi ya ligi kuu tena. Sisi yani level yetu ni ya juu mno, kwa sababu kwanza ukija kwenye historia peke yake, kwanza sisi ndio watu wa kwanza kuvaa jezi, watu wa kwanza kuvaa viatu chini, na bado hiyo hapo VAR imekuja Tanzania toka ianzishwe kwa mara ya kwanza VAR imeingia Simba Sports Club, na ikiondoka Simba manake sijui timu gani ambayo anaweza kuileta VAR hapa, sababu sisi ndio tumeileta VAR na bado tutaendelea kuleta vingine, na kwenye mashindano ya kimataifa tutaendelea kutoboa.
Bana, wape salamu, neno moja tu la salamu kuelekea mechi hii.
Salamu yangu kwanza waje waone nachotaka kuwasalimu kwa upande wa jirani, kwa sababu sizungumzii Simba tena, nazungumzia soka. Wanatakiwa waje waangalie pira biriani, waje waangalie pira kachori, waje waangalie udambwi udambwi wakina Chama pale, Bwalia, Sako, mzee wa unyunyu namna hii. Yani manake haturudi nyuma. Yani ukiona hivi ujue unatiliwa ubani ili ukafie mbele. Namna hiyo.
Umetisha malango, umetisha malango.
Asante sana.
Yes, kama unavyosikia hao ndo mashabiki wa Simba bana, kama unavyoona wanamiminika sawa sawa. Wanamiminika kweli kweli kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa katika mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka Tanzania, lakini pia hata East Africa, kwa sababu Simba ndo inawakilisha katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Ni Simba peke yake ndo alobaki katika michuano ya kimataifa. Naitwa Kushoka Joseph, naendelea kupigana story na mashabiki wawili watatu, angalau nipate maneno mawili matatu kwa mashabiki. Brother, vipi I say? Mambo vipi?
Godi, habari vipi?
Tiketi yako unayo tayari?
Ninayo tayari.
Kitu gani ambacho unategemea leo kwenye mchezo huu?
Mchezo vitu vingine vizuri tunategemea ni vingi ambavyo vinakuwepo. Kwa leo.
Kama kwa mfano
Kwa mfano kama vile magoli kama matatu na kuendelea.
matatu na kuendelea, kwa nini unajipa imani wakati Orlando wanafunga sana pia?
Ni wa kawaida tu yule kwetu. Hana shida yoyote.
Wale waliongoza ligi waliongoza kundi lao.
Kwa moja hata kama wakiongoza kundi lao, lakini kwetu sio ligi hii sio ya kwao kule. Naam.
Hapa kwa Mkapa toki,
Atoke mtu Atoke.
kama unavyoona mageti yako furu kweli kweli. Watu wanaingia kweli kweli na watu wana hamu ya kuangalia mechi hii. Tuone mnyama Simba atafanyaje leo. Tuone mnyama Simba ataweka historia gani ikiwa kwa mara ya kwanza pia VAR inahusika kwenye mchezo wa robo finali kati ya Simba na Orlando Pirates. Mimi naitwa Kushoka Joseph. Endelea kuwa na sisi kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuhakikishia kila kitu ambacho unahitaji kukipata utakipata.